Tuombe, na tunaomba na maandishi yaliyo katika Zaburi 68 inayosema hivi: Mungu inuka na adui zake watawanyika, wanaomshukia wakimbia mbali naye. Kama moshi unavyopeperushwa na upepo, ndivyo anavyopeperusha. Kama ni nta inayeyuka karibu na moto, ndio waovu wanayoangamia mbele ya Mungu. Lakini waadilifu furahini ajapo Mungu, hushangilia na kuimba kwa furaha. Mwibie Mungu, lisifuni jina lake, mtegemezeni njia yake apadaye mawingu. Jina lake ni Mwenyezi Mungu, furahini mbele yake. Mungu akae mahali pake patakatifu, na baba wa yatima na mlinzi wa jane. Mungu huwapa fukara makao ya kudumu, kuwafungua wanaofungwa na kuwapa fanaka, lakini waasi wataishi katika nchi kame. Ee Mungu, tunaomba ya kwamba kupitia neno lako kanene nasi, na ili neno lako liwe msaada kwetu, hasa wakati huu kuna giza. Tunaomba uwe tegemeo letu. Ninaposimama na kunena mausia yako Bwana, naomba ukanitumia kama chombo cha kuleta heshima kwa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Tukae. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nashukuru fursa hii kuwakaribisha wote wanaotutazama kupitia online, na niseme ya kwamba wakati kama huu ni wakati ambao Mungu anaongea na watu wake kwa njia ambao angetaka kila mmoja wetu ayafungue masikio yetu na ili tusikie vile mbingu inao nena. Ni kwa sababu mara kwa mara Mungu hunena na watu wake kwa njia tofauti tofauti, na kama mmoja wetu alivyonena ni ya kwamba huu ni wakati wa kipekee ambao hujawahi kuwa hata na baba zetu wanapotusimulia ya kwamba hakuna wakati umefika mgumu kiasi hiki ya kwamba imefika kukawa na mwito hata makanisa tuyafunge, lakini kwa Mungu anajua ni kwa sababu gani ameleta janga hili, pengine ili tusogee karibu na yeye, tumjue zaidi, tumpende zaidi na pia tumtumikie zaidi. Na kama tulivyosomewa katika kitabu cha Waamuzi 6, tutapata ya kwamba kuna wakati ambapo wana wa Israeli walimuudhi Mungu kwa kurudia dhambi na pia kuomba miungu mingine, na katika lile jambo ikawa ya kwamba Mungu aliashiria Waamidiani kwa miaka 7, na Waamidiani wakawafinyilia Waisraeli kiwango ya kuwa hawakuwa wanafurahia mafuno ambao walikuwa wamefuna, au hata wanyama na chochote kile ambao walikisanya kilivamiwa na Wamidiani, na wakawa katika hali iliyokuwa nzito sana. Ni kwa sababu walikuwa wanajifisha kule kwa milima, na wakati walikuwa wanafanya kazi yao walifanya kwa hali ya kuhangaika, na ikawa katika wakati ule mmoja wao ambao ni Gideoni alikuwa kuna kazi alikuwa anafanya, na ile kazi alikuwa anafanya ni ya kupura ngano, lakini pahali alipokuwa anafanya kazi hiyo ni pahali pa shinikizo la kuzidikia zabibu, ya kwamba kazi ya kupura ngano ilikuwa na mahali pake pa kufanyia, na mahali pa kutengenezea divai ilikuwa na mahali kando ya kufanyia. Lakini kwa vile Waisraeli walikuwa wamefinyiliwa, tunapata ya kwamba Gideoni alikuwa mahali pale, na sababu ya kuwa mahali pale ni ili asije akapatikana na Wamidiani. Kwa hivyo kwake, kwa binadamu alikuwa anaona na anafikiria ya kwamba amekaa mahali pasiri, lakini alipokuwa katika ile hali ya siri, malaika wa Mungu akamtokea na akamwambia ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Tazama ya kwamba amejifisha, tazama ya kwamba yu na wasiwasi, lakini sauti ya Mungu inapomjia inamuita ewe shujaa. Sijui siku ya leo Mungu akitutokea hivi sasa, ulio pale nyumbani na unajua siku kama ya leo Jumapili unafaa kuwa kanisani, neno la Mungu ikitujia wakati huu ambao hata mahali tumeketi tumetegana, tumekaa mbali na mwingine, sijui atatuambiaje, lakini la maana ni kujua ya kwamba tunapokaa mbali na mmoja kwa mwingine, ikatuwezeshe kuwa karibu na Mungu aliye siri yetu, aliye nguvu zetu, aliyekuwa kitu chochote kile tunaohitaji kutoka kwake. Katika dhimu yetu ya mwaka kama parokia ya Banana inayotoka katika kitabu cha Isaia 43 verse 19 inatukumbusha hivi ya kwamba I will do a new thing. I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Neno la Bwana halijabadilika. Aliposema ya kwamba katika mwaka huu atafanya jambo jipya kupitia janga hili, kwa hakika kuna jambo jipya ambao Mungu anataka kulihimiza nyakati zetu. Inaweza kuwa wakati tunatumia simu zetu, tunazitumia kujulia wengine hali na pengine hata kwa mambo ambao hayampendezi Mungu. Lakini wakati wa huu na hasa leo, Mungu anataka tutumie zile vyombo kwa njia tofauti ya kuleta utukufu kwa Bwana. Haleluya. Tumezitumia miaka mingi kwa njia zingine, lakini kupitia hii janga Mungu ameamua iwe madhabahu yake, tukapeperushe ujumbe kwa ulimwengu wote na tuwaeleze ya kwamba hata wakati huu ambao kuna janga hili, Mungu angali anajitayarisha na anapanga kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tazama huyu Gideoni muoga, amejifisha, hata mahali anafanyia kazi ni mahali pasipofaa, naye Mungu anamwambia Mungu yu pamoja nawe, ewe shujaa. Na hii ni sauti ya Bwana inayosema katika uoga wetu, katika shida zetu, katika yale ambayo yametufinyilia na kutuweka kando na wengine, Mungu angali pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tazama Gideoni yu pahali pasiri. Pahali pako pasiri, Mungu anakuona. Pahali pako pasiri, Mungu anakujua. Pahali pako pasiri, Mungu anakuelewa. Angali na jawabu kwa matatizo ambao tunayoyapitia siku ya leo. Gideoni alipopata ule ujumbe, sababu ni binadamu kama sisi, na alikuwa katika wakati kama wakati ambazo sisi tunapitia, aliulizia Mungu maswali ambayo ninaweza nikayaita rhetoric questions or questions without answers. Akauliza Mungu, Mwenyezi Mungu Baba, Mwenyezi Mungu akamwambia Mwenyezi sorry. Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara ili nijue kuwa ni wewe kweli nao nisungumzia. Verse 13, Gideoni akamwambia Mungu, Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, Mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambaye wazee wetu walitusimulia wakasema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchi Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametupa na kututia mkononi mwa Wamidiani. Pengine wakati huu kuna maswali ambao tunaulizia Mungu. Mbona Mungu ametutupilia mbali? Mbona Mungu alituleta katika mwaka wa 2020 na ili akatuweke katika mikono ya coronavirus? Kunayo maswali ambao tunajiuliza, lakini nawashauri ya kwamba badala ya maswali tuombe. Halo? Badala ya maswali ingia katika maombi.
Amen.
Na ndiposa kama parokia ya Banana tumepanga ratiba ya maombi ambayo itachukua 21 days. Tushaanza na leo ni siku ya 4. Lakini katika ile mpangilio, sio mpangilio kama hakuna kuomba. Sio mpangilio kama tunaendelea kuulizia maswali. Mbona Mungu akatuashirie corona? Mbona tumelipa karo na watoto wako nyumbani? Mbona tumefanya hii na hii ndio tunapata? Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Na Gideoni alipouliza yale maswali, Mwenyezi Mungu akamjibu na akamweleza ya kwamba mimi niko pamoja nanyi. Na verse 23 Biblia inasema, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, imani iwe nawe, usiogope, hutakufa. What a good word that God is giving us. What an encouragement that God is giving us. Ya kwamba imani iwe nawe, imani iwe na wamama, imani iwe na wababa, imani iwe na wanarika, imani iwe na watoto wetu, iwe na familia, iwe na kanisa, na iwe na nchi yote na ulimwengu wote.
Amen. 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 Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Na anasema ya kwamba hautakufa. Haleluya.
Amen.
Mwenyezi Mungu ni Mungu wa ahadi, ni Mungu wa amani. Na kwa hakika Gideoni akalipokea lile neno, na alipolipokea alifanya jambo ya kipekee. Ni kwa sababu alijenga madhabahu, na ile madhabahu aliyoijenga akaisema Mwenyezi Mungu ni amani. God is peace. Shalom. Hata wakati huu katika janga hii ambao wengi wetu wameangamizwa, kule Italy tunasikia ni nchi ambayo imefinyiliwa sana na huu ugonjwa na mahali popote pale. Wakati huu ambao usafiri umekuwa tatizo, ambao kufanya kazi imekuwa ni changamoto, Mungu anasema aje? Anasema amani iwe nawe, usiogope, hutakufa. Nasi tuna jambo la kufanya. Ukisoma katika kitabu hiki utapata ya kwamba Gideon alianza kuambia Mungu mastori ingine ya kusema, unajua sisi ndio washasha katika tribe ya Ashera, ya Manase. Asema sisi pengine ndio maskini katika tribe yetu ya Manase. Sisi ndio hatujulikani, sisi ndio tumefinyiliwa hata na waleo katika nchi yetu, katika kanisa letu, hata kule nyumbani tunapiga tu mastori kuhusu coronavirus. Lakini Mungu hataki kusikiza stori zetu. Anataka tu tumtegemee. Anataka tu tumtazamie. Anataka tu tuongezee imani yetu na kujua ya kwamba anasema amani iwe nanyi, msiogope, mimi ni pamoja nanyi. Na kwa hakika Mungu akampigania Gideoni. Na Gideoni akapata kuridhika ya kwamba kupitia malaika wa Mungu ameisikia sauti ya Mungu.
Katika jambo lolote ambalo Mungu anatenda ni sauti. Jambo lolote ambalo Mungu anatenda ni sauti. Tukalisikie sauti yake, tukaitii sauti yake, tukamrudia Mungu, tukayatende yale ambayo anasema tuyafanye, na ili tukapate pumziko. Inaweza kuwa ni wakati wa giza, lakini kwa Mungu kuna nuru. Inaweza kuwa ni wakati wa ugonjwa, lakini kwa Mungu kuna kuponywa. Inaweza kuwa ni wakati wa hofu, lakini kwa Mungu kuna furaha. Kama vile simu zetu zinakosa kuwa na moto au power, tunaweka tuna plug kwa moto na ili iwe charged. Inaweza kuwa katika maisha ya Kikristo na ya kiroho, our power is down. We have no power to pray, to move on, to continue. Let us be connected to God.
Amen.
God is our power.
Amen.
God is our hope.
Yes.
God is our everything. Be connected to God.
Amen.
Ingawaje mambo hayajakuwa vile tunataka iwe, washa tufanye Mungu awe tegemeo letu na kimbilio letu. Washa tuwe na shukrani kwa Mungu kama neno la Bwana linavyosema katika Zaburi 118 verse 29. Zaburi 118 verse 29 inasema hivi: mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Tuwe na shukrani kwa Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Mambo yanaweza kuwa si mema, lakini Mungu ni mwema, na kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Amen.
Fadhili za Bwana zilikuwa jana, ziko leo, kesho na kuendelea. Hatujui ni kwa siku ngapi tutafunga kanisa au tukatafunga kazi zetu au shule, lakini nawahimiza tena na tena ya kwamba mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, na kwa maana fadhili zake zadumu milele. Katika wakati huu upendo wa Mungu gali unadumu. Yesu aliyesafiri kwa mahali kwa mahali akiwaponya wagonjwa agali miongoni mwetu, agali Kenya, agali USA, agali Italy na mahali popote pale. Na anasema hivi, niko na wewe ewe shujaa. Anza kujitia nguvu, anza kujitia tumaini na kusema ya kwamba kwa ingawa Mungu amesema mimi ni shujaa, I am an overcomer.
Amen.
I'm going to conquer. Sababu Mungu anasema you are a great warrior. Wewe ni shujaa. Ingawaje hakuna pesa, wewe ni shujaa. Ingawaje kanisa imefungwa, wewe ni shujaa. Ingawaje yu nyumbani na haujaenda shule, ugali shujaa, kwa sababu sisi ni mashujaa wa Mungu katika familia zetu, katika waliougua, katika waliofiwa.
Amen.
Mungu agali na nafasi katika maisha yetu ambayo anasema amani iwe nanyi, ni pamoja nanyi, hamtakufa. Amini neno la Bwana, pokea neno la Bwana, sikia sauti ya Bwana na ukaitii, sababu neno lasema katika Samueli wa kwanza 15:22 ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Leo tutii, kesho tutii, kesho kutwa tutii, na katika utiifu wetu kwa hakika Mungu atayajibu maombi yetu, sio maswali yetu, lakini maombi yetu. Ugali na nguvu, wewe ni shujaa, amani, usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, watujua, watuelewa, wajua janga ambao tunayoipitia, hata na janga zingine ambao hazijulikani katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika kanisa letu, katika nchi yetu.
Amen.
Bwana, twaileta kwako, na kwa sababu wewe ni Mungu asiyebadilika, Mungu asiyeshindwa, twazidi kulinua na kulitukuza jina lako.
Wewe ndiyo tegemeo letu na furaha yetu. Tuomba ya kwamba ukatusaidie kujiunganisha nawe tunapotengana na marafiki na jamii, tukawe karibu karibu nawe zaidi na zaidi, tukakujue, tukakuheshimu, tukakutumikie na tukatende kadri na mapenzi yako. Asante kwa neno lako linalosema amani iwe pamoja nasi na tusiogope, hatutakufa. Kwa hakika Mungu ugali unatenda jambo jipya, haujabadilika na hautabadilika. Na ndiposa Bwana tunaomba kwamba wakati huu wa janga hili, badala ya kuuliza maswali, tukaombe, tukatafute uso wako, tukakurudie Mwenyezi Mungu Baba, nawe utatenda jambo jipya katika nchi yetu. Hatuna lingine na hatuna mwingine ila ni wewe tu, na ndiposa tunainama mbele zako tukitambua uwepo wako pamoja nasi. Tuomba uwepo wako uzidi kuenenda pamoja nasi, nasi tuzidi kunyenyekea, kuliinua, kulitukuza na kuomba ya kwamba uwe kimbilio letu na tegemeo letu kwa kila jambo. Kwa hakika sisi ni shujaa katika maombezi, sisi ni shujaa katika kutenda mapenzi yako. Tupe moyo ya kunyenyekea na utupe moyo ya kutii, ni kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Twatoa dhabihu ya shukrani kwako tukisema ni wewe tu na hakuna mwingine, na ni katika jina kuu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Wewe ni shujaa, amani iwe nawe. Mungu yu pamoja nasi, hatutaangamizwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme
Amen.